Tarehe 6 Februari ni siku ya kimataifa ya kupambana na ukeketaji dhidi ya wasichana na wanawake, lengo likiwa kuangazia juhudi zinazofanywa kutokomeza desturi hiyo ambayo inawaathiri takriban wasichana na wanawake kote duniani. Ukeketaji unaaminika ulianza miaka 2000 iliyopita na unafanywa na makabila mbalimbali duniani. Ilipofika mwaka 2003, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa liliidhinisha tarehe 6 Februari ya kila mwaka kuwa ni siku rasmi ya maadhimisho ya kutokomeza ukeketaji duniani. Kwa upande wa Tanzania, maadhimisho haya yameanza kufanyika mwaka 2010. Kulingana na takwimu za shirika la Umoja wa Mataifa linalowahudumia watoto UNICEF, ukeketaji unafanyika katika mataifa yasiyopungua 30, mengi yakiwa ni ya Afrika, Mashariki ya Kati na Asia.
Ukeketaji ni kitendo chochote ambacho anafanyiwa msichana au mwanamke ambacho zaidi huwa ni kuondoa sehemu ya via vya uzazi vya nje vya mwanamke. Chanzo chake kila nchi ina sababu kwa nini wanafanya ukeketaji. Kwa mfano kwa nchi au makabila mengi ambayo bado wanafanya ukeketaji hapa Tanzania, ukiangalia sana ni swala la mila na desturi ndio msukumo mkubwa. Kwa hiyo ni jambo ambalo linahusu mila. Na ukirudi hata kwenye ufafanuzi wa ukeketaji ni nini unaoelezewa na Shirika la Afya Duniani, wanasema ukeketaji ni kitendo chochote ambacho anafanyiwa mwanamke cha kuondoa via vya nje vya au maeneo ya uzazi wa mwanamke wa nje bila kuwa na sababu za kimatibabu au za kitabibu. Kwa ikifanyika kwa sababu ni daktari ameruhusu, labda kuna ugonjwa fulani, hiyo tunasema sio ukeketaji. Lakini ikifanyika bila sababu zozote ambazo ni za kitabibu, kwa maana ya za kiafya ambazo zimethibitishwa na daktari, huo tunaita ni ukeketaji na ni ukatili wa kijinsia pia.
Kubwa kabisa ukiuliza wenyewe ambao wanafanya ukeketaji, kwanza ni mila na desturi. Ukiangalia makabila ambayo yako kwenye mkoa wa Manyara, mengi ni Nilo-Hamites, kwa maana ya yale makabila ambayo yanafanya kazi ya ufugaji na wengine wakulima. Kwa hiyo wote wanalinda mila na desturi zao kuhakikisha kwamba mtu hawezi kuingia kwenye ndoa bila kukeketwa. Lakini kwa upande mwingine pia ukeketaji ni wanawake wenyewe pia, kwamba mwanamke amesha aminishwa kwamba mwanamke ambaye hajakeketwa hawezi kutulia. Kwa wakati mwingine hata familia yenyewe inasisitiza watoto wao wa kike wafanyiwe ukeketaji. Lakini wakati mwingine mila kwamba mwanaume anaweza kuoa akakuta mwanamke ambaye hajakeketwa, atalazimisha kumkeketa yule mwanamke kwa sababu mila zake na desturi, na ameshaaminishwa kwamba mwanamke ambaye hajakeketwa hawezi kutulia katika ndoa. Kwa hiyo kila mtu ameshikilia mila, na mila ni kitu ambacho kinaingia kwenye imani ya mtu na inageuka kwa maisha ya mtu ya kila siku. Lakini pia ukeketaji ni ajira kwa wale mangariba ambao wao wanafanya ukeketaji, kwa maana wanalipwa na familia ile, wanasafirishwa, wengine wanasafirishwa kutoka sehemu nyingine, mwisho wa siku wanapewa zawadi, wanapewa mbuzi, wanapewa kondoo. Kwa hiyo imekuwa ni ajira na ni sehemu ya wao kujipatia kipato chao cha kila siku.
Ukiangalia baadhi ya makabila na mila na desturi za hizo kabila ambazo zinafanya ukeketaji, mara nyingi kwa mfano makabila kama ya mkoa wa Arusha kama Wamasai, ukienda mkoa wa Mara kama Wakurya, wanafanya ukeketaji kwa sababu inakuwa ni sehemu ya kuvusha rika.
Kutoka kuwa msichana kwenda kuwa mwanamke. Na hiyo pia inakuja na manufaa kijamii na kimila kwamba ukishakuwa mwanamke sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo utavipata. Kwa mfano ukishakuwa mwanamke sasa wewe ruksa kuolewa. Kwa kama mtoto amefanyiwa ukeketaji kama ana miaka 12, 13, 14, 15, ina maana anaweza akaolewa akiwa na huo umri kwa sababu tayari ameshavushwa rika kutoka kwenye utoto kwenda kuwa mtu mzima. Kwa hiyo inakuwa ndio sababu kubwa au kichocheo kikubwa cha kufanya ukeketaji kwa mabinti wadogo. Sababu zingine ambazo sasa zinaainishwa, kwa mfano kuna sababu za kiuchumi, kwa sababu kuna watu wengi sana wanafaidika kwenye ukeketaji ambao wanafanyiwa watoto ambao umri wao kidogo umesogea kuanzia miaka 13, 14, 15 na kuendelea. Kwa sababu tunafahamu pia kuna makabila ambayo wanafanya ukeketaji kwa watoto wadogo kabisa. Kwa mfano ukienda mikoa ya Dodoma na Singida, wao wanafanya ukeketaji kwa watoto wadogo ambao wako chini ya umri wa miaka 5 na kurudi nyuma. Lakini kwa mikoa ambao wanafanya ukeketaji kwa watu wakubwa kama mkoa wa Manyara, mkoa wa Arusha, mkoa wa Mara, ni wanafanya hivyo na kuna faida nyingi ambazo za kiuchumi baadhi wanapata. Kwa mfano wale mangariba ni sehemu ya kujiingizia kipato kwao, lakini pia kuna watu wafanyabiashara katika kipindi cha ukeketaji. Kwa mathalan mkoa wa Mara kuna biashara nyingi ambazo zinaongozana na msimu wa ukeketaji. Watu wanauza mashuka, vitenge, wanauza mifugo, wanauza kwa wingi. Kwa kuna hizo faida. Kwa hiyo kwa jamii kama hizo ukielezea swala la kutokomeza ukeketaji, wao wanaona kama unakuwa sehemu ya kikwazo kwa kipato chao ambacho wamekizoa kila msimu. Kwa hiyo inakuwa ni msimu kama wa kuvuna. Kwa hiyo kuna sababu kama hizo nyingi ambazo pia ni vichocheo vya kufanya ukeketaji usipungue au usiishe kabisa katika baadhi ya mikoa. Jamii ambayo inafanya kwa msimu ni jamii ya Wakurya ambayo iko mkoa wa Mara. Wao wanategeana kila baada ya miaka miwili kuna kozi na keketa, kila baada ya miaka miwili kuna kuwa wanapishana. Lakini ukienda kwenye makabila mengine au jamii zingine wao hawana misimu, ni muda wote tu wanakeketa, au inaweza kuwa mwezi wa 12 wanakuwa walivyo kama walivyopanga wao. Na kama nilivyosema ni kwa sababu tu ya mila na desturi, lakini pia kutokuwa na uelewa na elimu ambayo ya afya ya afya ya uzazi na afya ya kijamii. Jamii nyingi bado hawajapata elimu ya afya ya uzazi na haki ambazo hasa hasa mwanamke na mtoto wa kike anatakiwa awe nazo, kwa sababu jinsi gani walivyoiweka ili swala kuwa la kimila, kwa hata ile elimu ambayo serikali inajitahidi kutoa kuhusu afya ya uzazi bado inakuwa ni ngumu sana. Kwa bado inaendelea kuwa ni kutokuwa na utayari wa kupata ile elimu na kuielewa pia ni sababu mojawapo ambayo ni kubwa sana.
Ukeketaji ni unyanyasaji wa watoto na pia ni zoezi lenye madhara mabaya sana yanayoteketeza afya za wasichana na wanawake. Wanawake wengi ambao wamekeketwa huweza kupata tabu wakati wa kujifungua na huteseka kwa magonjwa ya akili yanayoendelea kwa muda mrefu.
Athari ya vitendo vya ukeketaji ni kubwa, kwa sababu mtu ambaye amepitia ukeketaji anaumia kisaikolojia, ambapo unajua kabisa kuna aina zaidi ya 4 ya ukatili, kwa maana ya ukatili wa kimwili. Kwanza anaathirika kimwili kwamba kiungo chake kimekatwa, lakini pia anaathirika kisaikolojia kwamba hawezi kumsimulia mtu, kama mimi nimekeketwa, lakini anapitia mapito kwa sababu wakati anaenda kujifungua viungo vile viko maalum kwa ajili ya kumsaidia wakati wa kujifungua, lakini anapitia adha kwa sababu ya familia, ndugu na jamaa ambao wao wanashikilia mila zao ambazo ni kandamizi kwa mwanamke.
Madhara ya ukeketaji, ningependa niongezee kidogo, kwa watoto wa kike ni makubwa sana. Kwa mfano akifanyiwa akiwa mdogo au hata akiwa mkubwa, kitu cha kwanza ambacho huwa kinatokea zaidi kwa kila mtu anayefanyiwa ukeketaji ni kuvuja damu. Na tunafahamu ukivuja damu sana bila kupata msaada, na kwa sababu ni kitu kinachofanyika kwa siri, Mara nyingi sana hawa watoto huwa wanapoteza maisha au wanawake wanapoteza maisha. Na mara nyingi pia hizi jamii huwa zinaficha kwa sababu hawataki ifahamike, kwa sababu pia ni kosa kisheria kwa kufanya ukeketaji. Kwa hiyo ni madhara ya kwanza, lakini tunafahamu pia kwa mazingira ambao wanafanyiwa ukeketaji si salama sana, kwa kuna uwezekano mkubwa wa kuambukizwa magonjwa ambayo mfano VVU kwa kupitia vile vifaa vinavyotumika kama sio salama. Lakini pia kuna ugonjwa ule unaitwa fistula. Wanawake wengi waliofanyiwa ukeketaji wanakutana na hilo tatizo. Lakini pia wakati wa kujifungua madhara ni makubwa. Vifo tunavyovisikia vya mama na mtoto mara nyingi vinaweza vikasababishwa na mtu aliyefanyiwa ukeketaji, kwa sababu tayari pale pameshafanyiwa, yani pameshaharibika. Kwa hiyo hapako palivyotakiwa kuwa. Kwa hiyo ina maana kwamba hata vitu ambavyo vya kawaida ambavyo vilitakiwa vifanyike kwa mwili wa binadamu haviwezi kufanyika kwa sababu kuna kitu ambacho hakiko sawa. Kwa madhara ni makubwa. Mara nyingi kwa wale ambao ni wakubwa, haya mambo yanafanyika kwa kutumia nguvu na kwa kulazimishwa. Madhara ya kisaikolojia kwa maana ya kuathirika kisaikolojia ni makubwa mno. Na sasa hili ndio tatizo kubwa kuliko lote. Unakuta kwa sababu ulifanyiwa kile kitu bila kupenda, umefanyiwa kwa nguvu, umeshikwa, umekanyagwa mapaja, kuna mtu anakufokea, anakutukana, anakuambia nyamaza. Kwa hicho kitu unaishi nacho maisha yako yote. Kwa usipopata msaada wa kisaikolojia ni vigumu sana kuondokana nacho. Kwa hiyo hawa watoto, hawa wanawake wanapitia ukatili mkubwa sana hasa wa kisaikolojia, ambao unakuta asipopata msaada ataishi nao milele. Sasa hiyo ni athari ambayo ni kubwa mno kwa sababu haionekani, lakini inakuwa inamuumiza muhusika moja kwa moja.
Pamoja na jitihada za wadau mbalimbali kutokomeza ukeketaji nchini, bado mikoa kadhaa imebaki juu kwa takwimu za kitendo hicho cha kikatili kwa mtoto wa kike, na mikoa mingine kutokana na kuhamahama kwa jamii mbalimbali imefikiwa na utamaduni huu wa ukeketaji.
Mkoa wetu wa Manyara ni kati ya mikoa ambayo ina changamoto kubwa ya ukatili wa ukeketaji kwa wanawake na watoto. Kama tunaenda kwenye takwimu za nyuma kwamba mwaka 2010 mkoa wa Manyara ulikuwa na asilimia 70.8 ya ukeketaji, lakini mwaka 2015-16 mkoa wa Manyara ulikuwa na asilimia 58. Wakati huo serikali ikijitahidi kupiga vita vitendo vya ukatili hasa kwenye swala la ukeketaji kwa wanawake na watoto wa kike. Lakini mwaka 2022 kwa matokeo ya afya yanaonyesha kwamba mkoa wa Manyara una asilimia 43. Uone jinsi gani serikali kwa kushirikiana na wadau tumewekeza kuhakikisha kwamba mwanamke na mtoto wa mkoa wa Manyara wanakuwa salama.
Lakini nikiongezea kwenye nini sasa ambacho tunafanya sisi kama wadau kwa kushirikiana na serikali, tunafahamu kwamba serikali ina mkakati ambao sasa hivi muda wake umeisha, huko unaandaa mkakati mwingine ambao unashughulikia masuala ya ukeketaji hapa Tanzania. Lakini tumekuwa tunatoa elimu sana kwa kupitia vyombo vya habari hivi kama TBC kuhusu madhara ya ukeketaji kwa jamii. Na kwa mwaka huu kuna baadhi ya jumbe ambazo tumeandaa tukielekea kwenye maadhimisho, na mwaka huu serikali imeelekeza kwamba kila mkoa ufanye maadhimisho, lakini sisi kama shirika kama C-Sema kwa kushirikiana na wadau wengine tutafanya maadhimisho yetu kwa kushirikiana na mkoa wa Mara na tutafanyia Tarime. Kwa hiyo tutaungana pia na uongozi wa mkoa na uongozi wa wilaya ya Tarime, lakini pia wizara pia itajiunga na mkoa wa Mara katika maadhimisho. Japo tunafahamu kwamba mikoa mingine yote itafanya maadhimisho, na taarifa kwamba mkoa wa Arusha watafanya maadhimisho kule Loliondo na mikoa mingine mbalimbali, kwa sababu tunavyozungumza sasa hivi ukeketaji una kama vile unaonekana katika mikoa ambayo haikuzoeleka. Kwa mfano mkoa wa Tanga ukiangalia ripoti iliyotoka ya TDHS inaonyesha kwamba mikoa kama Morogoro, Tanga, Kuna ongezeko kidogo la ukeketaji. Ni mikoa ambayo ilikuwa haijazoeleka zaidi kama vile Arusha, Mara, Dodoma, Singida. Na hii ni kwa sababu pia baadhi ya jamii ambazo zinafanya ukeketaji zinahama kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, na wakifika kule wanaendelea na mila na desturi walizozizoea, na ndio maana tunasema kichocheo kikubwa cha ukeketaji ni mila na desturi. Kwa hiyo akiondoka mtu kutoka mkoa wake wa asili akahamia mkoa mwingine, anaendelea na zile mila. Kwa kama alikuwa ni jamii ambayo inafanya ukeketaji, pale walipokaa wanafanya ukeketaji. Na hiyo sasa inasababisha kwamba kama mkoa fulani ulikuwa hauna takwimu za ukeketaji, utazikuta kwa sababu kuna baadhi ya jamii ambazo zimehama kutoka mkoa wao wa asili na wameenda wamekaa katika mkoa fulani na wanafanya. Kwa mfano tunajua kwamba kwa Dar es Salaam kuna ukeketaji ambao unafanyika, na ni kwa sababu kuna jamii kubwa ya watu kutoka mkoa wa Mara ambao ni kabila la Wakurya wanaishi hapa. Vile vile Wamasai ambao wamehama kutoka labda mkoa wa Arusha, wengi wamehamia Tanga na Morogoro, hasa wilaya ya Kilosa, kwa ukeketaji na kule unafanyika. Kwa jitihada, serikali inafanya jitihada kubwa kuendelea kushirikiana na wadau kama sisi kutoa elimu, na ndio maana kwa mwaka huu tumeandaa jumbe ambazo tungependa jamii waweze kufahamu. Na ujumbe wa kwanza unasema kumvusha rika mtoto wa kike kutoka usichana na kuwa mwanamke kamili sio lazima kumkeketa. Jamii inapaswa kuelewa kuwa mila na desturi hii ina madhara kwa kundi hili na tunatakiwa tuache. Na ndio kwa sababu jamii ambazo zinafanya ukeketaji tunashauri kwamba kama lengo ni kumvusha rika, basi tusitumie njia ya ukeketaji. Kuna vitu vingi tunaweza tukafanya kama kutoa elimu na kuwapa elimu kwamba sasa unatoka kwenye usichana unaingia kwenye kuwa mwanamke, kwa kuna vitu unatakiwa ufanye kama kuwa msafi, kujiangalia, kuwa na heshima na vitu kama hivyo. Lakini ujumbe mwingine unasema msichana anaweza kuolewa umri ukifika bila kukeketwa. Aliyekeketwa kisiwe ni kigezo. Ukeketaji ni moja ya chanzo cha ndoa na mimba za utotoni. Tuzuie vitendo vya ukeketaji ili kumlinda mtoto. Huu ujumbe unalenga kutoa elimu kwa jamii kwamba kwa sababu lengo lilikuwa ni ukimfanyia mtoto ukeketaji unampa kama ni ndio daraja la kwenda kuolewa. Ukeketaji sasa tunatamani isiwe ndio kigezo, kwa sababu mimba na ndoa za utotoni zinaanzia hapo. Kwa mfano kama mtoto amekeketwa akiwa na miaka 15 alafu akakabidhiwa kwa mwanaume kwamba huyu atakuwa mume wako, tayari hapo kuna mtoto ambaye anaenda kumzaa mtoto ambayo hataweza kumlea kwa sababu ya hakukomaa kiakili na kiuwezo kuweza kuanzisha familia. Lakini pia ujumbe mwingine ni mtoto wa kike asitumike kama chanzo cha mapato katika familia. Zuia ukeketaji na ndoa za utotoni ili mtoto wa kike asome na kutimiliza ndoto zake. Tumlinde na tumuendeleze mtoto wa kike kwa faida yake na taifa kwa ujumla. Kama nilivyosema, familia nyingi hizi zinafanya hivi kwa sababu wanafanya mtoto wa kike kama kitega uchumi. Akisha keketwa ina maana sasa yuko tayari kuolewa, na kama yuko tayari kuolewa ina maana familia itapata mahari. Kwa kutokumkeketa kwao ni kama kupoteza kipato kile ambacho angekipata kama mali ambazo angeletewa na wale ambao wanataka kumuoa. Kwa hiyo hili tunaomba kisitumike kama kigezo, na tunaiasa jamii iache mtoto wa kike asome. Lakini ujumbe mwingine ni ukeketaji husababisha msongo wa mawazo kwa aliyekeketwa kwa kuwa hufanyika bila ridhaa yao. Msongo wa mawazo una athari kubwa katika makuzi na maendeleo ya mtoto na unaweza kudumu katika kipindi chote cha maisha yake. Tumuepushe mtoto na vikwazo vya maendeleo yake. Kama nilivyosema, ukeketaji una athari kubwa ambayo mara nyingi haionekani, ni msongo wa mawazo na kuathirika kisaikolojia, kwa sababu anakuwa anawaza hicho kitu kila siku, na hata akiwa katika maisha yake ya kawaida, kwa mtu aliyefanyiwa ukeketaji kwa kutumia mabavu na nguvu, akiona wembe mahali au kama ni kisu anakumbuka, na akikumbuka kile kitu unaweza kumuona mtu amekaa ama ameshtuka, na kwa zile athari ni kubwa sana. Kwa asipopata msaada wa kuondoa ile fikra vizuri, itamwathiri kwa muda wa miaka mingi sana. Ujumbe mwingine ambao tumeletewa ambao tunatakiwa tufikishe kwenye jamii ni wakati wa kukeketwa damu nyingi hupotea, inaweza kupelekea kupoteza maisha.
Tuache ukeketaji kwani ni hatari kwa usalama wa msichana na mwanamke. Nafikiri nimeielezea kwamba ni moja ya athari pia. Lakini ukeketaji unafanyika kwa kutumia vifaa visivyotakaswa vyema, hivyo kuna hatari ya kupata zinaa na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Tuache ukeketaji. Huu ujumbe pia nimeweza kuelezea. Ukeketaji unaweza kusababisha ugonjwa wa fistula, yaani kutokwa na haja ndogo mfululizo bila kujizuia mara baada ya kujifungua. Tuache kukeketa, kumlinda mwanamke dhidi ya ugonjwa wa fistula. Na hii pia nilielezea kwamba wagonjwa wengi wa fistula, na hata ukichunguza wanaokuja hapa hospitalini mara nyingi Dar es Salaam wanatokea ukanda wa maeneo ambao wanafanya ukeketaji. Kwa na hizi athari huwezi kuziona pale pale, ni baada sasa mwanamke amepata ujauzito akijifungua ndio linajitokeza. Kumbe ni kitu ambacho kilifanyika akiwa mdogo au akiwa na umri wa miaka 15.
Serikali kwa kushirikiana na wadau imeendelea kuboresha sheria na sera kwa lengo la kukabiliana na ukeketaji na kuwawajibisha wote wanaoendeleza mila hiyo potofu na kandamizi kwa watoto wa kike na wanawake, hususan katika mikoa inayotajwa kuongoza kwa ukeketaji na ukatili wa kijinsia.
Kama mkoa wa Manyara kumekuwa na mikakati mingi sana kwamba tunakutana na mangariba, tunazungumza pamoja ili waweze kupatiwa ajira mbadala. Kwa mfano, miaka miwili iliyopita kuna mangariba zaidi ya 10 ambao walisarenda vyombo vyao, wakasema sasa tuko tayari kufanya kazi mbadala, tuache ukeketaji. Na wao sasa wanakuwa mabalozi wa kupinga ukeketaji kama wenyewe. Lakini pia kama unavyojua, serikali inatoa ile fedha za 10% kwa wanawake na vijana pamoja na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo moja wapo makundi yale ya ngariba pia wanapewa fedha hizo ili kuhakikisha kwamba wanafanya kazi mbadala ya kujipatia kipato cha halali, tofauti na kile ambacho wanapata kipato ambacho sio halali, ambayo inadhalilisha utu wa mwanamke na mtoto, mwanamke na mtoto.
Ukeketaji ni kosa kisheria. Katiba yetu ibara ya 16 imekataza, lakini pia sheria ya makosa ya jinai SOSPA ibara ya 169 nayo pia imekataza ukeketaji, na kwa mtu ambaye atakutwa au atafahamika pasipokuwa na shaka kwamba alishiriki kwa namna yoyote ile, anaweza kahukumiwa na hata kafungwa jela pale ikigundulika kwamba alihusika. Kwa ni tuiombe jamii kwamba ijitahidi sana, tujitahidi kushirikiana kuhakikisha kwamba tunawaacha watoto wa kike wanasoma, wafikie malengo yao, na tusiendeleze mila hii ambayo ni ya kuwakeketa na kuwasababishia kutofikia ndoto zao, lakini kibaya zaidi kuwasababishia madhara ambayo ni ya kudumu katika maisha yao. Kwa sababu taasisi yetu inalenga kumlinda haki za mtoto. Moja ya haki za mtoto ni kuhakikisha kwamba mtoto anaendelezwa na kufikia malengo yake. Sasa ukiangalia kwa mtoto wa kike pale ambapo anafanyiwa ukeketaji ndio inakuwa chanzo au mwanzo wa kukatishwa ndoto zake na kufikia malengo yake. Kwa sisi kama moja ya mambo ambayo tunayafanya, hili litugusa na linatugusa, na tuko sehemu ya wanaharakati ambao wanahakikisha kwamba jamii inapata elimu, waweze kuelewa na kufahamu madhara na wafanye maamuzi wenyewe. Sisi hatuwezi kuwafanyia maamuzi, lakini ni kuelewesha jamii. Wakishaelewa na wakaona na madhara yake kwa wengine, mmoja mmoja watabadilika taratibu na kuacha ita. Kwa mkoa wa Mara kuna vituo viwili vya kutoa msaada kwa wasichana ambao wanakimbia ukeketaji. Moja nimelitaja linaitwa Hope for Girls liko Serengeti, na nyingine ni ATFGM Masanga ambao lipo Tarime. Na kiukweli hivi vituo viwili vinafanya kazi kubwa sana, hasa zinasaidia sana serikali kwa sababu kipindi inatokea ni msimu wa ukeketaji, watoto wengi sana wanakimbilia pale na wanapata msaada mzuri tu, wanakaa pale. Msimu ukiisha, serikali kwa kushirikiana sasa na hao wadau wanafanya zoezi la kuwarudisha wale watoto nyumbani, lakini hawarudishi tu, kuna mchakato mrefu sana unatumika wa kufanya reconciliation ili kuwarudisha wale watoto na ili wakirudi Wasifanyiwe ukeketaji tena. Kwa mchakato hapo ni mkubwa sana. Maafisa ustawi wa jamii wanafanya kazi kubwa sana kuongea na familia, kuongea na watoto na kuwaambia kwamba ni wajibu gani wanao wao kama wazazi, lakini pia wanakumbushwa kwamba ni kosa kisheria na sheria inaweza ikachukua mkondo wake kama wakikaidi na wakilazimisha kufanya kitu ambacho ni jinai kwa mujibu wa sheria. Haya maadhimisho yameleta chachu kubwa sana ya mabadiliko. Siwezi kusema kwamba ukeketaji umepungua kwa kiasi gani kwamba haya maadhimisho tu ndio yamesababisha. Hapana. Haya maadhimisho huwa ni sehemu ya kilele cha kuonyesha jamii kwamba hiki kitu sio kizuri. Lakini kabla hata ya maadhimisho, kila siku sisi, kila mwezi tunakuwa tuna afua mbalimbali tunazifanya kwenye jamii za kuhusu kutoa elimu ya kuhakikisha kwamba tunatokomeza ukeketaji. Sasa kila mwaka ikifika inapotimia mwezi wa pili tarehe 6 huwa tunafanya maadhimisho, na lengo ni kuikumbusha jamii, hasa jamii ambazo bado zinaendelea na ukeketaji, madhara ni nini na ni hasara zipi tunazipata za kiuchumi. Kama tulivyokuwa tunaona kwamba jamii wao wanafanya kwa sababu kuna faida wanapata, lakini tuna hasara za kiuchumi tunazipata, hasa ukiangalia kwamba wasichana ni wengi, na ukiangalia hata idadi ya watu Tanzania wanawake ni wengi. Sasa kadiri unavyopunguza nguvu kazi ya wanawake wasifikie malengo yao, sisi kama nchi tunapata athari za kiuchumi, kwa sababu tutakosa wasomi, tutakosa wafanyakazi, kwa sababu hawajafikia malengo ambayo walitakiwa wafikie, na hiyo inakuwa ni athari kwa nchi. Lakini maadhimisho haya lengo lake kubwa ni kutoa elimu kwa jamii waweze kufahamu kwamba ukeketaji sio mzuri na una athari nyingi sana kuliko faida. Mfano, sisi hapa tuna kituo cha huduma ya simu kwa mtoto ambacho kinapokea simu kutokea kila sehemu au kila mkoa, kila wilaya, kila kijiji hapa Tanzania. Na huwa tunatoa elimu kuhusu ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto na udhalilishaji wa watoto. Moja ya ukatili wa kijinsia ni ukeketaji. Sasa tukipita shuleni kule kwa watoto huwa tunawaambia, ukihisi kwamba hauko sawa, ukihisi kuna kitu kinakusumbua, piga simu namba 116 ambayo ni namba ya serikali, ni namba ambayo unapiga bila malipo na unaweza ukazungumza na mtaalamu ambaye atakusikiliza, atakupa unasihi kwa kupitia njia ya simu na atakusaidia kuelewa tatizo lako, na ikiwezekana akakuunganisha na mtoa huduma popote pale ulipo, kutokea sehemu yoyote ulipo hapa Tanzania. Sasa kwa kupitia simu namba 116 ambayo ni simu ya kutoa taarifa za ukatili dhidi ya watoto au ukatili wa kijinsia, watoto wanapiga simu, anasema mimi na, au mfano sasa mamangu na baba wanapanga kunifanyia ukeketaji. Sasa akipiga simu sisi huwa tunawaunganisha na watoa huduma ambao wako pale. Tunafanya kazi na polisi, tunafanya kazi na maafisa wa jamii, tunafanya kazi na uongozi wa kijiji, uongozi wa wilaya, uongozi wa kata, kuhakikisha kwamba mtoto kama huyo akipiga simu ya kuwa kwamba yuko kwenye hatari ya kukeketwa au hatari ya kufanyiwa ukatili wa kijinsia, anapata msaada wa haraka. Na tumekuwa na kesi nyingi sana ambazo zimefanikiwa kwa kupitia njia hiyo. Lakini kwa wale ambao wenzetu wako kule katika maeneo mbalimbali, nao pia wanafanya. Kwa hizi kesi zipo ni nyingi sana, na kesi nyingi ni za watoto wengi hawapendi kukeketwa. Wengi ni wanaolazimishwa, na wanalazimishwa kwa njia nyingi. Jamii yenyewe inatengeneza huo msukumo wa kumlazimisha mtoto, lakini pia wazazi wenyewe wanamlazimisha mtoto, wanakuwa na dhana zile kwamba usipokeketwa mimi nitaonekanaje kama baba, kama mama, itaonekana kama mimi wewe umenishinda. Lakini pia kuna baadhi ya jamii zingine, asipokeketwa huyu mtoto anajiona kama vile ameachwa na lile kundi, yani anakuwa kama vile katengwa, kwa analazimika kutokana na hicho kitu kuona hapana, sasa mimi nitakaje bila kutembea na wenzangu ambao ni wanakundirika wangu, ngoja na mimi nikaketwa. Kwa hiyo kuna msukumo mkubwa pia wa kijamii, ukiacha huo wa mila, kuhakikisha kwamba watoto wanaenda kukeketwa. Kwa hiyo wengi wanaokeketwa sio kwa sababu wanapenda, ni kwa sababu kuna vitu vingi sana vinawasukuma kijamii, kisaikolojia, lakini pia na wazazi pia wanachangia. Na sisi katika afua zetu tunashirikiana na dini mbalimbali katika uongozi wao kuhakikisha kwamba wanaingiza katika masomo yao ambao wanafundisha katika nyumba zao za dini masuala ya ukeketaji, na imefanikiwa sana hasa katika mikoa ambayo wanafanya ukeketaji waziwazi kwa wasichana na wanawake wakubwa. Imesaidia sana nyumba za dini kutoa hiyo elimu. Dini zote na dini kubwa huku kwetu za Uislamu na Ukristo Viongozi wametusaidia sana kuweza kutoa hiyo elimu kwa jamii.
Ndiyo, kila mmoja anapaswa kuwa sehemu ya mabadiliko katika kupambana na ukeketaji. Kuelimisha na kuhamasisha jamii ni muhimu ili kutokomeza mila hizi katili. Hii ni kwa sababu ukeketaji ni tatizo linalohusisha jamii nzima. Na ili kupata mafanikio ya kudumu, tunahitaji ushirikiano wa watu wa rika zote. Kwa kushirikiana, tunaweza kubadili mtindo huu na kujenga jamii ambapo kila mtoto wa kike anaheshimiwa na anapata haki yake ya kuwa na afya njema na maisha bora.
Ukeketaji ni swala ambalo lina changamoto kwa wanawake, hususan wasichana wakiwa wadogo. Yaani inabidi imani hiyo tuifute isiendelee kuwepo, kwa sababu inaleta changamoto kwa mabinti wakiwa bado wadogo au wanavyoendelea kukua. Inakuwa ina changamoto kubwa. Inabidi tuondoke kwenye hizo imani, tuwe na imani nyingine tu za kawaida, tuone hilo swala kama linawezekana lifutwe kabisa. Mtu akikutwa bado anaendeleza imani hiyo, hata hatua za sheria zichukuliwe, aweze kuelimishwa ili aone tu hata binti akiishi tu hali ya kawaida akiwa hajakeketwa, anaonekana ni mwanamke tu wa kawaida, hana utofauti na yule ambaye amepitia hicho kitendo, kwa sababu ni unyanyasaji. Wito wangu kwa jamii, yani tuelimike, kuna mila nyingine tuziendeleze, lakini kuna mila nyingine ambazo hazifai kama hizo tuziache, tuangalie mambo mengine tu. Yaani mimi neno langu la kumshauri binti kama huyo ambaye wazazi wake wanataka kumfanyia hicho kitendo na yeye mwenyewe hajalizia, akiwa hajalizia, kwangu mimi namuona ni msichana ambaye ni shupavu. Akiona amemzidi nguvu, achukue hata hatua za sheria aweze kusaidiwa ili asifanyiwe hicho kitendo, kwa sababu sio kizuri. Mimi napinga ukeketaji, si kitu kizuri kwa sisi wanawake, hakipendezi.
Mimi kwa maoni yangu, pamoja kwamba ni kitendo cha kikabila, ni baadhi ya makabila, lakini naona kama ni cha kikatili, kwa sababu ukeketaji ni aina fulani ya kutoa kiungo kutoka kwenye mwili wa mtoto wa kike, ama kwa ridhaa yake ama hata sio kwa ridhaa yake, kimila tu. Kwa hiyo nimeona kama ni kitu cha unyanyasaji kwa kweli na cha kikatili vile vile. Kwanza kwa wazee wenzangu ama wazazi wenzangu, hivi vitendo vilipitwa na wakati. Hayo ni mambo yamepitwa na wakati sana. Kwa hiyo kwa usalama wa vijana wetu, serikali pia ikiingilia kati, ikitumbukiza mkono wake pale, tuachane na dhana za kizamani na badala yake tutumie tu utaratibu katika vyombo vya afya kufanya hayo tunayofikiria kuyafanya. Nafikiria iwe hivyo. Jambo kama hilo, hasa kwa watu wazima kama sisi, tunaposhikilia msimamo kwamba mila yetu inataka hivi, binti yule anatakiwa aende kwenye vyombo vya sheria atoe ripoti bila kujali kwamba mzazi wangu ni hivi ni hivi, kwanza kwa usalama wake, kwamba mzazi wangu anataka nifanyie kitendo hiki, ili serikali itie mkono wake, ikiwezekana mzee mwenzangu yule aitwe, aonywe ama aelimishwe. Nadhani ni fikra tu zilizopitwa na wakati.
Swala zima la ukeketaji sio zuri kiafya, hata kijamii, pia hata mbele ya Mwenyezi Mungu haipendezi. Kwa hiyo ukeketaji sio kitu kizuri, kina madhara makubwa, kwa sababu mtu anapokeketwa damu nyingi inatoka inapotea, baadaye itakuja kumletea shida. Yaani nahisi ni upotofu wa imani, yaani watu wengi wanakuwa hawana imani, afu wanapenda zile mila za zamani, yani wanaendeleza zile mila za zamani. Kwa hiyo ukeketaji ni kama vile mila na zile desturi ambazo watu wa zamani walikuwa wanaziishi. Kwa hiyo wanatakiwa hizo mila waziache, wamtukuze Mungu. Mimi neno ambalo ninalo, ninawashauri waache, sababu ni chukizo mbele ya Mwenyezi Mungu, pia hata kwa wale watoto ambao hawajui, manake wenyewe Wachukua tu, wanawashawishi, bado ni watoto wadogo, kwa hiyo wanakubaliana, lakini baadaye wakija kuwa wakubwa lazima wanapata yale madhara, wanaanza kuwa na manunguniko ndani ya moyo wao. Kwa hiyo wazazi, mimi nawashauri waache kitendo cha ukeketaji. Haipendezi mbele ya Mungu, hata kwa yule mtoto unayemfanyia, baadaye akija kukua akipata akili anaanza kujuta, kwa nini nilifanyiwa hivi? Ningekuwa najua nisingekubali, ningekuwa na akili zangu. Sababu mtoto yeye anachukuliwa tu chochote atakachoshauriwa anakubali, sababu anakuwa bado hajitambui. Kwa hiyo wazazi, mzazi kama mzazi anatakiwa asimkekete mtoto wake, kwa sababu yeye anakuwa ni mdogo, anashinikizwa. Kwa hiyo akienda kutoa taarifa serikalini, serikali itamsaidia. Na washauri wa Tanzania wasipende kuwakeketa watoto, sio vizuri. Kwa hiyo na washauri wazazi wote wajitahidi wasiwakekete watoto, wawaache katika maumbile yao Mungu aliyowaumbia.
Ukeketaji si jambo jema sana, si salama na si jema. Na ukimkuta mtu mkeketaji ni adhabu kubwa, aidha aende jela milele au ni si vizuri. Neno la kuambia ni waache, si jambo jema na wasiendelee kuyafanya mambo kama hayo, kwa sababu si mema, si mazuri, na serikali ishapiga vita jambo kama hilo. Wewe ni ya nini kuendelea na mambo kama hayo?
Piga sana vita, piga vita kutokana na maadili. Ni mbaya sana, katika ina madhara mengi yanuma leo sana. Ni kupiga vita mtu yoyote ambaye anafanya hilo swala achukuliwe hatua za kisheria. Tukomeshe maovu mengine ambayo yanaendelea. Kwa hiyo mimi naomba serikali iingilie kati hilo swala, lichukulie hatua kwa mara moja ili isirudie hicho kitendo. Wachukuliwe hatua za kisheria, wafikishwe kwenye vyombo vya serikali, wachukuliwe hatua. Sio kitendo kizuri, mimi nakipinga sana. Kwa sasa hivi kwa serikali jinsi ilivyodhibiti, naona ile swala litaisha. Kwa kweli mpaka sasa inafanyika kutokana na desturi ya kimila. Hiyo kimila tuiondoe. Naomba serikali iingilie kati, ndio maoni yangu niliyokuwa nayo.
Jitihada zinazoendelea kufanywa na wadau pamoja na serikali kwa namna moja au nyingine zimesaidia kuelimisha jamii juu ya suala zima la ukeketaji. Kutokomeza ukeketaji ni jukumu la kila mmoja, wake kwa waume, vijana na hata wazee.
Tuna kundi ambalo tunaliita vijana na wazee, ambao nao pia tunawafikia kama kundi. Sasa katika kundi hili tunatoa elimu kwa vijana na wazee, na mahususi ni kwa sababu kitu ambacho pia sikukisema ni kwamba ukeketaji pia unaendelea na unaendelea kuwepo kwa sababu kuna watu ambao, kuna kundi ambalo linawahitaji watu wasichana na wanawake waliokeketwa, na hili kundi ni vijana na wazee. Kwa katika afua tunazozitekeleza sisi kwa kushirikiana na wenzetu, tunafanya kazi kuhakikisha kwamba wa vijana na wazee pia hawawi sehemu ya kutaka kundi hili la wasichana na wanawake waliokeketwa, lakini pia kuwakumbusha wajibu wao kwamba mtoto wa kike apate mahitaji yake yote ya shule, apate mahitaji yake yote ya kijamii, aepuke moja ya vishawishi ambavyo vinafanya wakeketwe. Kitu ambacho pia sikukisema, kwa mfano kwa jamii ya Mara, mtoto wa kike akikeketwa anapewa zawadi nyingi sana zikiwemo pesa. Sasa kuna watoto wakiona vile, naye anasema na mimi mwakani naomba nikeketwe ili nipate pesa nyingi. Kwa tunavokutana na jamii ya tunavokutana na kundi la vijana na wazee, moja ya vitu ambavyo tunazungumza nao ni kwanza, wao wasiwe wa kwanza kutaka wanawake na wasichana waliokeketwa, hasa wanapotaka kuoa, kwa sababu hilo ni moja pia ya changamoto ambayo tunakutana nao katika jamii nyingi ambazo wao wanataka mwanamke au msichana aliyekeketwa ndio wamuoe. Sasa hao wakipunguza, ina maana kutakuwa hamna sababu tena ya kukeketa, kwa sababu kama kukeketwa ilikuwa ndio tiketi ya kwenda kuolewa, sasa aliyekeketwa kama hahitajiki tena, basi ukeketaji unaweza ukapungua au ukaisha kabisa. Na swala la uchumi wa familia, Pia ni changamoto kwa sababu kama nilivyosema, wale magharibi wanapata pesa nyingi. Sasa kama familia, baba hajaiangalia familia yake vizuri na mwanamke wake akashawishiwa kuwa ngariba, italeta athari kubwa, kwa sababu kwanza ngariba akikamatwa atamkosa huyo mke, maana atafungwa jela. Lakini pia ile saikolojia, na kwa sababu na maghariba nao wanaishi na hicho kitu, kwa sababu mtoto atakulia, wewe unamuumiza, anatoka anakuja mwingine analia kilio tofauti, unamuumiza. Kwa na kile kitu pia na wanaishi na kwa kuna athari nyingi ambazo pia na maghariba wanapitia, japo wengi hawafunguki waziwazi na kusema, lakini nao pia wanakuwa na athari kubwa. Wakati mwingine akienda kulala, wale ambao tumezungumza nao, anasikia zile sauti wale watoto walivyokuwa wanalalamika na kulia. Kuna baadhi ambao wameacha na wanaendelea na shughuli zao. Kuna ambao wamepata msaada kwa kupitia afua tunazozifanya kwa kushirikiana na wenzetu asasi mbalimbali. Baada ya kupata elimu, lakini wanaambiwa madhara ambayo yeye mwenyewe anayapata kama ngariba, madhara ambayo ameleta kwenye jamii, madhara ambayo ameleta kwenye taifa katika muktadha huo kijamii, kiuchumi. Kwa kielewa vizuri anaacha, na wengi wao wanaomba kupewa shughuli ya kufanya. Kuna ambao wamepewa mafunzo ya na utaalamu mbalimbali na wakaanzisha biashara zao wenyewe na sasa wanaendelea vizuri, japo kuna ambao bado kuna wengine pia waliacha lakini wakashawishiwa tena kurudi. Kwa ni mchakato ambao unahitaji elimu kubwa na nguvu kubwa ya uwekezaji kuhakikisha kwamba watu wanaelewa na kuacha kabisa. Lakini kimsingi ni kwamba ustawi wa familia na jamii, familia ambayo ina ustawi kiuchumi pia inaweza kusaidia sana kupunguza uhitaji wa ukeketaji na uendelezaji wa kufanya ukatili wa kijinsia wa ukeketaji. Ukeketaji una madhara makubwa kuliko faida. Kwa hiyo ni bora wanajamii tukabadilika, hasa jamii ambazo bado zinafanya ukeketaji, na kuacha kabisa, ili kuwapa nafasi watoto wa kike na wanawake kuweza kufikia malengo yao ya kijamii na kiuchumi na kuhakikisha kwamba nchi yetu sasa inasonga mbele.
Siku ya kutokomeza ukeketaji duniani. Kauli mbiu: imarisha ushirikiano kutokomeza ukeketaji.
Mimi niwaombe wanawake wenzangu, lakini familia pamoja na wadau mbalimbali, viongozi mbalimbali, ni kuwekeza kwenye swala la kutokomeza ukatili, jambo ambalo ni kwa sauti ya wanawake na watoto ambao hawawezi kuwa na sauti, kwa sababu sasa hivi serikali inapiga kelele, wadau mbalimbali ambao wanapinga ukatili wa ukeketaji wanapiga kelele. Kwa hiyo wamehamia kwa wale watoto ambao ni wachanga ambao hawana sauti kabisa, jambo ambalo ni jambo baya sana, kwamba unaanza kukiuka na kugusa haki ya mtoto ambaye hana sauti, lakini ni mtoto mchanga kabisa ambaye anahitaji kukua na kukua kwa utimilifu wake. Unagusa, unamuumiza bila sababu za msingi.
Kauli mbiu hii, imarisha ushirikiano kutokomeza ukeketaji, inatoa wito muhimu kwa dunia yote kushirikiana katika kupambana na janga hili. Ukeketaji ni tatizo linaloathiri mamilioni ya wasichana na wanawake kila mwaka na linachangia madhara makubwa kiafya na kisaikolojia. Kwa umoja na ushirikiano wa pande zote, serikali, jamii, mashirika ya kiraia na familia, tunaweza kutokomeza ukeketaji na kuhakikisha haki za wasichana zinalindwa. Maadhimisho ya siku hii ni fursa ya kuhamasisha na kuelimisha kuhusu madhara ya ukeketaji, na muhimu zaidi ni kuchukua hatua za kudhibiti ili kumaliza utamaduni na mitindo inayoharibu maisha ya wasichana. Kwa kushirikiana na kuungana pamoja, tunaweza kufanikisha mabadiliko ya kudumu na kulinda mustakabali wa wasichana na wanawake kote duniani.